Katika mwendelezo wa ligi ya Mbwamwitu Cup inayoendelea, kivumbi kimeendelea kutimuliwa katika viwanja viwili tofauti. Mtanange wa kundi A ilikutanisha timu ya Kurugenzi FC kutoka Waso ambapo wamekubali kichapo cha goli 3-2 dhidi ya Loliondo FC. Huku katika mtanange mwingine kundi B, Nyuki Rangers ya Oldonyo Sambu imekaribisha Red Army kutoka Samunge ambapo wamechoshana nguvu na kutoka sare ya goli 1-1. Hata hivyo, katika uwanja wa Loliondo, Kurugenzi FC ni ya kwanza kupata goli mapema dakika 3 ya michezo kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji wake Juli, huku LOLIONDO Sport wakirejesha mapema dakika 5 kipindi hicho cha kwanza. Na hata hivyo, mnamo dakika 36 ya mchezo Loliondo FC walijipatia goli lao la pili lililofungwa na Ibrahim Magoha, na mchezo iliendelea kunoga zaidi pale ambapo Kurugenzi FC ilijipatia goli lao la pili kupitia kwa mchezaji wake Mtukutu Moses. Loliondo FC walijipatia goli lao la ushindi iliyokamilisha hesabu ya magoli kupitia kwa mchezaji wake Hadil Watal, na hata hivyo kuwafanya Loliondo FC kuibuka na ushindi wa jumla ya goli 3-2. Baada ya mtanange huo, shamra shamra ziliendelea kutawala katika viwanja hivi vya Loliondo na mashabiki wakiendelea kufurahi baada ya mechi hiyo kumalizika, Loliondo akiibuka na ushindi wa jumla ya goli 3-2.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, game imemalizika salama. Kikubwa ni kwamba wenzetu walikuwa wamejiandaa zaidi zaidi yetu, kwamba wamepata nafasi wamezitumia, na sisi tumepata nafasi. Bahati mbaya kwamba tumekosa nafasi, kama tunaona tumekosa nafasi kama tatu nne. Kwa hiyo tungeweza kushinda na sisi, lakini kwa maandalizi ambayo wenzetu walikuwa bora zaidi yetu.
Kwa kweli mimi nashukuru, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wenyeji wetu wa Loliondo kwa kutuandalia viwanja vizuri. Niwashukuru wachezaji wetu kwa ujumla kwa kucheza kwa nidhamu iliyokithiri, lakini pia niendelee kusema kwamba malengo makubwa ni kutafuta timu ya wilaya na vijana wamenifurahisha. Nitaendelea kutafuta fursa zitakazowezesha waendelee kucheza.
Mchezo umeenda vizuri, tunamshukuru Mungu, hatujapata majeruhi, wamewahi uwanjani kwa muda, tunaweza kushukuru. Mimi nikiwa kama msemaji wa timu ya Loliondo FC, tunawashukuru sana kwa kuja, tunashukuru kwa ushindi uliopata na tutaendelea kuwa na ushindi zaidi.
Jina naitwa Matias Dickson, kapteni wa timu ya LOLIONDO Sport. Game ilikuwa nzuri, vijana wangu wamejituma, tumeweza kuondoka na ushindi wa 3-2. Shukrani kwa washabiki wote waliojitokeza, wametupa support. Pia shukrani kwa mwalimu wetu aliandaa timu kisaikolojia, tumepambana tukaweza kuondoka na ushindi.